Nikitoka hapa naweza kwenda kumsimulia mtu ilivyo pepo hii. Katizama, ha, hivi ndivyo ilivyo. Lakini alipotoka pale Bwana Mtume hakuweza kusimulia sana. Kila kitakujaribu kumbukumbu nini kaona hakiji. Mwisho alisema, nimeona, lakini fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Nimeona kweli, lakini siwezi kukumbuka nimeona nini. Huko mna mambo ambayo kwa ufupi jicho halijapata kuona, sikio halijapata kusikia, wala kupita kwenye mawazo ya binadamu. Mambo makubwa mno ya ajabu kabisa. Italatu, nimeona mimi fil janna, katika pepo. Na aliposema fil janna, faraaitu, kama ninakumbuka kitu kimoja nilichokiona. Naam, nimeona akthara ahliha, wengi katika watu wake peponi, alfuqara, ni mafakiri sana, wengi wengi sana mafakiri. Hilo nalikumbuka kidogo. Aliposema faraaitu, nikaona, bimaana alimtu, nikajua, nilijua tu kwamba hawa ni mafakiri. Wayuhtamalu, inaweza kuchukuliwa hapa maneno haya ya Mtume, an yakuna hadha al-itlaa, ikawa kuchungulia kwake huku Mtume wa Mwenyezi Mungu, qad tamma fi lailati al-Isra'i, kulitimia katika usiku wa kupelekwa Isra'i na Mi'raji usiku ule. Labda itakuwa inachukuliwa kwamba Mtume aliona mambo haya katika usiku ule, manake aliporejea alisimulia baadhi ya mambo kidogo. Lakini vile vile wayuhtamalu, inaweza kuchukuliwa tena an yakuna lamma kushifa lahu, ikawa kuona huku ni siku aliyokashifiwa Mtume waziwazi hivi hivi, fi salatihi fil kusufi, alipokuwa akiswali swala ya kupatwa kwa jua, ilitokezea mambo kama hayo. Mtume anaswali salati kusufi, basi ndani ya swala ikakashifiwa pazia lilikaondolewa, Mtume akawatazama hivi, akaona baadhi ya mambo mawili matatu hivi. Yote hayo muhtamalu, inachukuliwa vile vile. Tayib, basi anasema faraaitu akthara ahliha alfuqaraa, nikawaona wengi wa watu wake peponi ni mafakiri, na vile vile watalatu fi nnari, nikatizama katika moto wa Jahannam, niligeuziwa shingo nikaambiwa angalia huku vile vile. Faraaitu, nilipoangalia motoni nikaona akthara ahliha, wengi wa watu wake annisaa, wanawake. Bwana ndio niloona wengi zaidi kuliko wanaume. Kwa hivyo wanawake hapa wanahimizwa zaidi kwamba wema hawakiufanya waone mdogo sana, juhudi zao ziwe kwa wingi sana. Na mtu anaye jamaa yake, mama yake, mamake mdogo, dada yake, mkewe, binti yake, achukue kazi ya ziada kwenye kuhimiza, huku anawaambia mmeonekana na mtume wa Mungu nyie kuwa ni wengi, jitahidini sana. Na mara nyingi mnapouza ibada nyinyi, mara nyingi mnajitenga mbali nyinyi, hata kusoma mnaona kama kusoma kazi ya wanaume msikitini darasani, lakini haijambo kidogo, siku hizi watu wamechangamka, watu wanasoma sasa, kike kiume, wakubwa wadogo sasa. Lakini siku za nyuma walikuwa wanawake wamejitenga kabisa, kama kwamba dini si yao, dini ya wanaume tu. Walionekana na mtume wengi sana wanawake. Muttafaqun alayhi. Hadithi imewafikiwa na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Min riwayati Ibn Abbasi, katika masimulizi ya Abdullah bin Abbasi, wa rawahu al-Bukhari. Na vile vile hadithi hii amesimulia Imam Bukhari aidan vile vile min riwayati Imran ibn Husayn, katika riwaya ya sahaba Imran bin Husayn. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii kama ifuatavyo. Kwanza, alfuqarau fil jannati aktharu min alaghniyai, kweli kabisa mafakiri peponi watakuwa wengi zaidi kuliko matajiri, kwa sababu mali si mara nyingi ikamfanya mtu kwamba awe mwema. Mara nyingi mali humpa mtu mtihani, akawa mtu mbaya, akawa jeuri, akawa fisadi, anaharibu kila pahala. Walfaqiru lam yadkhulil jannata, lakini ieleweke, huyu fakiri huyu hakuingia peponi bisababi fakrihi, kwa sababu ya ufakiri wake. Sio ufakiri utamtia peponi, hapana. Wa innama dakhalaha, hakika ameingia peponi fakiri wa innama dakhalaha biamalihi salihi, ameingia peponi kwa matendo yake mema. Haidhuru alikuwa fakiri, lakini katika fakiri wake alisema nao, alikinai, Alijizuilia, alitosheka, basi katika ufakiri mtu akafanya mema. Faida nyingine ya hadithi hii ni kwamba ataharidhu ala tarki atawassui, pana himizo la Mtume hapa juu ya kuacha upana fi dunia, wa kutaka mtu dunia sana. Dunia mtu aikae kwa ule wembamba wake ulivyo, kiasi cha hali tu, ni pahala pa kivuko anavuka, basi akae kwa finyu finyu vile vile, kwa kiasi cha kumaliza siku zake. Itakuwa miaka mingapi? 40, 50, 60, 70, 100, haitakwenda sana kwa sasa. Umri wa Mtume Mwenyezi Mungu wa umma huu ni miaka 63 ndo aliondokea duniani. Hiyo ndiyo kiwango ambacho ni minimum hiyo. Kwa hivyo sana sana mtu miaka yake ni 60 na sasa hivi kama tayari kapindukia 40, kapindukia 50, basi ajihisabu kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wamebakisha miaka michache tu, na kama kishaingia 63 na kenda mpaka 65, kenda 70, basi ajihisabu kwamba kabahatika sana, na wakati wowote ataondolewa duniani, kisha maliza ule umri wa Mtume Mwenyezi Mungu manake. Kwa hivyo ataharidhu ala tarki tawassu'i fi dunya, hapa pana himizo la kuacha ukunjufu na mapana ya kilimwengu, wal istizdadati, na kutaka mtu kuzidishiwa zidishiwa min mataiha, katika matumizi yake, wal istizdadati, na mtu kila wakati kuwa anataka aongeze tu, min mataiha, katika matumizi yake, anazuiliwa hivyo. Na badili yake hadhu nisai, kuhimiza wanawake ala al-a'mali, juu ya kufanya matendo mema, asalihati, liyahfadhna anfusihinna minan nari, ili wapate kujihifadhi wanawake nafsi zao kutokana na moto wa Jahannam. Himizo kubwa yatakiwa kila mtu amhimize mtu ambaye ni mwanamke. Akimsomesha mwanamke, ina maana amemsomesha mtu katika yale yatakiwayo, hasa ya kuhimiza wanawake, maana ameonekana wao kuwa ni wengi motoni. Basi kwa hivyo kazi ifanywe sana na wanaume, kuanzia mama zao, watu dada zao, watoto wao, majirani zao, kwa sababu ndio limeonekana na Mtume namna kama hiyo. Hadithi ya 33 katika hadithi 34 za mlango huu. Wa an Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, kutokana na Usama ibn Zaid, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, ani nabii, kapokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, Mtume kasema, kumtu ala babil jannati, nilisimama mimi juu ya mlango wa peponi. Kutazama mambo yanavyokwenda pale. Fakana ammata man dakhalaha, ikawa wengi wanaoingia mlangoni almasakinu, ni watu masikini, wa ashabul jaddi, na watu wenye hadhi, mahbusuna, wakawa wamezuiliwa pahala, wamefungwa. Ghaira anna ashaba an-nar, isipokuwa nimeona watu wa motoni, qad umira bihim ila an-nari, wao tayari washaamriwa ingieni motoni. Lakini ashabu jannati, masikini ndio wameingia mwanzo, na watu wengine wanangojea hisabu zao ngumu sana, hazimalizi upesi. Maskini ya Mungu hisabu yake nyepesi, hana jambo kubwa, hana jambo zito. Muttafaqun alaihi, hadithi hii vile vile imewafikiwa Bukhari na Muslim. Na waljaddu, neno hili aljaddu, alhadhu walghina, maana yake ni hadhi na utajiri. Waqad sabaqa bayanu hadha alhadithi, na imetangulia ubainifu wa hadithi hii fi babi fadli dhu'afa, katika mlango uliotaja fadhila za udhaifu. Ama upande wa maelezo yake ndo tumeyapata huko, mpaka afada alhadithi ilikuwa huko huko vile vile. Tunakwenda hadithi ya mwisho ya mlango huo nambari 34. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na tumepokea vile vile kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutokana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, asdaku kalimatin, katika neno lilokuwa la kweli, qalaha sha'irun, alololisema mtunga mashairi. Kalimatu Labidin ni neno alotamka bwana Labidi. Yeye alikuwa mtunga mashairi, lakini si aghlabu watunga mashairi kusema ukweli, lakini katika neno la ukweli zaidi ambalo lilisema shairu, mtunga mashairi, ni kalimatu Labidin, neno alolisema Labidin. Neno hili kalimatu almuradu biha jumlatun, neno si kama ni moja, madhumuni yake ni kifungu cha maneno, sentensi kamili, mufida, tena iliyotimia, yenye kuleta faida.
Na mutabaqatun lilwaqi, sentence hiyo mashairi yake ikawa imeambatanishwa na matokeo ya duniani, ndiyo maana ya kalima. Na aliposema Labid, neno la bwana Labidi, Labidi ni nani? Huwa Labid ibn Rabia, yeye anaitwa Labid bin Rabia ibn Maliki al-Amiri, kabila lake al-Amiri, ahadu shuarai, ni mmoja kati ya washairi al-Fursani, wa kabila la Fursani, al-Ashrafi, mwenye utukufu, alikuwa na hadhi sana huyu katika kazi hiyo. Fil jahiliyati, katika zama za ujinga, yeye alikuwa ni kabobea katika mashairi, akisimama pahala kwanza kuzungumza, basi safari yako utaivunja lazima. Ni mwingi hodari sana, na halafu hujui saa ngapi katunga, yanamtoka tu pale pale, yanamtoka tu. Min ahli aliyati Najdin, yeye ni katika watu wa sehemu ya juu upande wa Najdi kule. Adraka alislama, bwana huyu aliwahi Uislamu. Wa wafada ala nabii, akawahi kufanya ugeni kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallama. Wa yuaddu, na anahesabiwa yeye mina sahabati, ni miongoni mwa masahaba. Wa min almuallafati qulubihim, na ni miongoni mwa watu ambao nyoyo zao zilikuwa zinalelewa katika Uislamu, manake alisilimu baadaye. Taraka shi'ra, aliacha kutunga mashairi baada islamihi, baada ya kusilimu kwake. Sakana al-Kufa, na akamalizia umri wake kuishi katika mji wa Kufa. Wa asha umran tawilan, na akaishi kwa umri mrefu. Tuwufia sanata 41, amefishwa katika mwaka wa 41 Hijiria. Waqala, na alisema katika uhai wake, ma kuntu liakula shi'ran, haiwezekani tena mimi kupoteza wakati wangu nikasema mashairi tena baada sasa hivi. Baada idh allamani Allahu al-Baqara, baada ya kunijulisha Mwenyezi Mungu mimi Qur'ani, Suratul Baqara nzima nishaijua, wa Ala Imrana na Ala Imrani. Haiwezekani sasa hivi nikaikitako mpuuzi mkubwa natunga mashairi ya kijinga jinga hii, na achilia mbali kazi hii sasa hivi mimi, madamu Mwenyezi Mungu alimpa Qur'ani nzima Al-Baqara naijua na Ali Imrani, basi ninafadhilisha maneno ya Mwenyezi Mungu kuliko hii lau al-hadith, na achilia mbali. Anasema bwana huyu Labidi, neno ambalo kalisema la ukweli kabisa ni pale aliposema, ala, tambueni watu, kullu shay'in ma khala Allah, kila kitu kama utamwacha Mwenyezi Mungu batilun, kitakuwa ni batil. Mwenyezi Mungu peke yake ndio haki. Baada ya kusilimu katika maneno hayo, yeye ni mshairi, lakini katika maneno ya ukweli aliyoyasema alitamka hivyo. Neno hili ma khala Allah, ukimwacha Mwenyezi Mungu, anakusudia ai ma ada Allah, yani ukimtoa Mwenyezi Mungu, kullu shay'in ma ada Allah, asiye kwa Mwenyezi Mungu, wa sifatihi, na sifa zake, itakuwa batilun. Maana batilun halikun, kitakufilia mbalini, kitaondoka. Au yakbalu albutulani walhalaki, kitu hicho kama si Mwenyezi Mungu kinakabili uongo na kinakabili kwenye kuangamia. Wa maana albaiti, na maana ya ubeti huo muwafiqun liqaulihi ta'ala, inawafiki tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema kwenye Qur'ani, kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu kitaangamia kitatoweka isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio maana akasema ala kullu shay'in ma khala Allah batilun, ndani ya mashairi yake tamka maneno hayo. Afada alhadith, imefidisha hadithi hii faida nne. Ya kwanza, istishhadu nabii sallallahu alayhi wasallama bishi'ri Labidin, kutoa ushahidi mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa mashairi ya Labidin, wa shahadatihi lahu, na kumshuhudia yeye biannahu shairun, kwamba alikuwa mtunga mashairi kweli kweli, kamtolea ushahidi mtume. Lakini mashairi yake yalikuwa mtume aliyotolea ushahidi ni pale alipotamka ukweli mtupu, sio kila maneno aliyosema. Faida ya pili hadithi hii, inna inshada shi'ra, hakika ya utungaji na kusoma mashairi, laisa bimamnu'in, si jambo lilokatazwa moja kwa moja, fil islami, katika Uislamu, idha kana ligharadhin sharifin, ikiwa maneno ya mashairi yamewekwa kwa lengo lilokuwa tukufu. Si washairi wote kwa hakika wanaofanya uovu katika mashairi yao, kama ilivyokuja katika sura Ash-Shu'ara, Mwenyezi Mungu amesema, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatinu, je, ni kujulisheni juu ya nani wanaoteremkiwa na mashetani?
Shetani tanazzalu ala kulli afakin, huteremka kwa kila aliye muongo, athimin, mtenda madhambi. Yulquna sama, mara nyingi wanawategea masikio mashetani. Wa aktharuhum kadhibuna, wao mara nyingi wanakuwa ni waongo kabisa. Washuarau, na washairi wote, yattabi'uhumul ghauna, huwa wanafuatwa na watu waovu. Maana yake wanafuga uovu washairi. Angalia mashairi, si katika nyimbo za tarabu wala nyimbo gani, ndani yake mna mambo ya kufuga uchafu na kuwahimiza watu kwenda kwenye uchafu. Mara nyingi inakuwa hivyo. Washuarau yattabi'uhumul ghauna alam tara, kwani huone wewe, annahum fi kulli wadin yahimun, kwamba washairi hao kwenye kila uwanja wanahemkwa, wanalolijua wasiolijua wanakwenda tu hao. Wanafika wakati mpaka uchezea sura Al-Fatiha wanaisoma ndani ya nyimbo zao na vinanda, alhamdulillah, kama maskhara, kama si lolote chochote chenye maana hivi. Na huenda ukasikia ndani yake Allahu akbar kwa namna ya stihizai, na huenda ukasikia maneno mengine anataja Mwenyezi Mungu kwa stihizai na anaomba kwa stihizai, huku orchestra na vinanda nyuma, ati muombaji anaomba kwa nyimbo, huku anacheza, huku ajikashifu, istihzai. Washuarau yatabihumul ghauna alam tara, kwani huwaoni, annahum fi kulli wadin yahimun, kwamba wao kwenye kila uwanja wanahemkwa. Wa annahum yakuluna ma la yafaluna, na mara nyingi wanasema maneno wasioyafanya. Lakini Mwenyezi Mungu aliwavua, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, wadhakaru llaha kathiran, na wakawa katika mashairi yao wanamtaja Mwenyezi Mungu sana. Hapa wanahimiza watu kwenda katika jihadi, hapa wanahimiza watu wafanye ibada ya sala, hapa wanahimiza watu wafanye ibada ya funga. Almuradi mashairi yao wanalenga pahala maalum. Hapa wanahimiza watu wawe na kinaya, wakinai. Hapa wanahimiza watu kumpwekesha Mwenyezi Mungu peke yake. Ama wao, illa alladhina amanu wa amilu salihati wadhakaru llaha kathiran wantasaru, na wakawa wanataka kujinusuru watu hao, min ba'di ma dhulimu, baada kudhulumiwa kwao. Mwenyezi Mungu akamalizia aya kwa kusema wasayalamu alladhina kafaru, na karibuni hivyo watatambua makafiri, ayya munqalabin yanqalibuna, kwenye mgeuko gani watageukia. Lakini Mwenyezi Mungu aliwavua baadhi ya washairi. Ndiyo maana hapa Mtume Mwenyezi Mungu akatoa ushahidi kwa yule bidi kwamba katamka neno la haki, kwa sababu si washairi wote wanaotukana, si washairi wote wanaofanya ugomvi kugombanisha watu, na si washairi wote wanaowavutia watu kwenye maovu, bali wengine mashairi yao wanalenga pahala pazuri, wanahimiza mambo mema, mambo ya kuoa, mambo mema hakadha. Kwa hivyo katika faida za hadithi hii vile vile tunaonyeshwa inna inshadi shi'ri, kutunga mashairi na kuyasoma, laisa bimamnu'in, si kwamba yamekatazwa moja kwa moja fil islami, kwenye Uislamu, lakini kwa sharti idha kana ligharadhin sharifin, itapokuwa mashairi yenyewe ni kwa ajili ya kuweka lengo tukufu. Vile vile faida nyingine, nuksanul hayati dunya, tunaonyeshwa upungufu wa maisha kidunia, yamepungua, hayakukamilika. Lianna masiraha, kwa sababu mgeuko wake dunia, alfanau ni kumalizika, ndo mwisho wake, walhalaku na kuteketea, yani kuondoka. Vile vile qillatu dunya, kuwa na uchache wa kidunia, mahma talat ila janbi alakhira, kwa vyovyote yatakaporefuka mapato kidunia yako katika hali ya uchache, kila ukilinganisha na mapato ya akhira yalivyo. Lianna masiraha ila alfanai, kwa sababu dunia inakwenda kwenye kumalizika, walhalaki na kuteketea. Qala taala, Mwenyezi Mungu amesema, fama mata'u alhayati dunya fil akhirati illa qalil, hayakuwa maisha ya kidunia kwa mnasaba wa akhira ila ni kidogo sana, ukilinganisha na akhira ni kidogo sana. Kwa hivyo watu wasishughulikie hapo palipafupi, washughulikie pahala pa muda mrefu palipokuwa hapana mwisho wake. Wallahu a'lam wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Na inshallah mlango 51 tumemalizia hapa. Darsa itakayofuatia ya Riyadhu Salihina utakuja mlango wa 56 ambao utakuwa babu fadhlul ju'i, fadhila za njaa, wa khushunatil aishi, na ugumu wa maisha, wal iktisari, na kufupika mtu, ala alqalili, juu ya uchache, min almaakuli, katika malaji, walmashrubi, na katika manywaji, walmalbusi, na katika mavazi, wa ghairiha, na mengineyo, min hudhudhi nafsi, katika hadhi za nafsi, wa tarki shahawati, na kuacha matamanio.
Khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumaliza mlango 55 katika kitabu Riyadhu Salihina, mlango uliokuwa fadlu zuhdi fi dunya, fadhila za kuipa nyongo dunia, walhathu ala taqalluli minha, na himizo juu ya kufanya uchache wa mambo katika dunia hiyo, wa fadlu alfaqri, na fadhila za ufakiri. Mlango tunaoanza sasa ni mlango 56, babu fadli aljui, mlango utakaotaja fadhila za njaa, wa khushunatil aishi, na ugumu wa maisha, wal iktisari ala alqalili, na kujifupishia mtu kwenda kwenye uchache wa matumizi duniani, min almaakuli, kuanzia mambo ya malaji, wal mashrubi, na mambo ya manywaji, wal malbusi, na kwa upande wa mavazi pia, wa ghairiha, na mengineyo, min hududhi nafsi, katika mambo ya hadhi ya nafsi, wa tarki shahawati, na kuacha matamanio. Lengo kubwa katika yote hayo ni kumsaidia mtu mambo hayo kuacha matamanio. Tusije tukashtuka kusikia kuwa kuna mlango katika mafunzo ya Uislamu unafadhilisha njaa, na dunia nzima inapigwa vita njaa, na walimwengu wanajitahidi katika jambo la kuondosha umasikini. Unakuwa kama ni sera hasa za kuendesha ulimwengu, wanapigania watu sera ya utajirisho na kuondosha umasikini, huku vikifunguliwa vitabu vya dini. Unakuja unakutana na milango kama hii, pengine mtu aione, sasa hapa Uislamu unatupeleka wapi hapa sasa? Kuna mlango unawekwa fadhila ya njaa. Ina maana hii njaa ina ubora nayo vile vile, na ikabidi iwekewe mlango namna kama hivi. Kwa hakika liko lengo katika haya. Kila kitu kina sababu zake na kina njia zake mpaka ukipate. Na vile vile unapotaka kujikinga na jambo lisikupate, basi kuna njia zake za kufanya vile vile mpaka sikupate kitu fulani. Kwa hivyo kiini kilichopo ndani ya maneno haya, dunia imelaaniwa, na imelaaniwa katika kila kilichomo ndani yake, isipokuwa vitu maalum, isipokuwa kumtaja Mwenyezi Mungu, isipokuwa Qur'an al-Karim unapoisoma, isipokuwa mambo ya tasbihi, takbir na tahmidi, na isipokuwa mambo ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na isipokuwa watu maalumu kama vile mitume na waja wema, kwa mfano wanavyuoni na wale wanafunzi wanaokaa kushughulikia ilmu za Mwenyezi Mungu, mafunzo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallama. Hayo tu ndo ambayo yameondolewa katika laana. Kilichobaki, kila unachokiona duniani kimefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza hilo. Sasa baada ya Muislamu kueleweshwa akaelewa kwamba unaishi katika nyangarika la kidunia ambalo limelaaniwa, basi kuna mambo yake maalumu ili ukwepe laana ile, usiingie ndani yake. Mambo hayo ni kama haya ya kufadhilishwa njaa. Sasa njaa ina siri kubwa. Siri kubwa ya njaa ni kwamba njaa ni nahrun, mto huo, tasbahu fihi almalaika, ndani ya mto huo huwa wanaogelea malaika.
Na yule aliyekuwemo ndani ya njaa hiyo huwa yuko pamoja na malaika sana. Basi malaika wanamsaidia na kumfanyia nguvu ya imani yake na kusema naye na kumliwaza na kumfanyia kila aina ya jambo ambalo natija yake aepukane na kwenda kule kwenye laana ya ulimwengu na kila kilichomo ndani yake. Hayo ndiyo maana ya ndani. Asiyakaona mtu Muislamu hivyo, mimi nimekakitako hapa ninafadhilishiwa njaa, pana maana gani hapa? Na dunia nzima watu wako katika kupigania vita dhidi ya njaa. Sera zinabuniwa kwa ajili ya utajirisho na kwa ajili ya kuondosha umasikini. Lakini hao wanaofanya hicho kitu kiitwacho globalization ni kina nani? Ambapo wanasema kwamba ni kutajirisha watu na kuondosha umasikini. Globalization. Nani anaendesha globalization? Ni watu wasiomuamini Mwenyezi Mungu. Hilo chimbuko limetokea kwao, na katu hawatolileta kwa Muislamu jambo lenye manufaa na yeye katika upande yeye na Mola wake. Watamfanyia mambo, lakini akiwa hana akili Muislamu yule, hakujua dini yake, anaweza akadhani kwamba anatatuliwa matatizo yake, anaondolewa kwenye umaskini na anawekwa kwenye utajiri, lakini anapelekwa katika kuogelea ndani ya ile laana, awemo kama wao. Inabidi tutangulize maneno kama haya kwa sababu mlango huu watu wengine hawataufahamu. Ataona mtu, oh, fadhila ya njaa katika Uislamu, ina maana njaa ni bora. Waislamu wamejumuika pale msikitini wanazungumza habari ya ubora wa njaa. Namna gani watu hawa? Hapana, usielewe hivyo. Tulia kamili kabisa, uwe makini. Kwanza mlango utaanzwa na aya za Qur'ani al-Karim, halafu tutakwenda kwenye mafunzo ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huko ndipo tutapoona kumbe madhumuni yenyewe ni haya. Lakini kichwa cha maneno cha mlango kinaweza kukushtua na kikakubabaisha, na shaitani akawa anazidi kukushindilia kwamba hapana maana, hapana maana, bora uondoke, bora uachilie mbali, wapuuzi sana hawa kumbe. Haya, wale wanaoendesha hilo jambo la globalization, hilo mambo ya mtandao, katika kumtatulia binadamu shida ya umasikini ni kumtumbukiza katika kopesho. Kopesho ndani yake mna riba. Ndo hapo anamtatulia matatizo yake hapo, kopesho ambalo ndani yake mna riba. Wanakwenda mbio Waislamu wote hivi sasa kujaza fomu kukopeshwa kopesho hilo. Na wenyewe makafiri wanachokifanya wanakijua vizuri kabisa, ni kumwachisha mtu mapenzi na Mola wake. Wakifanikiwa hapo, ina maana watamtumbukiza mtu kwenye laana na watakuwa pamoja sasa katika chungu kimoja, na itakuwa rahisi kumandalia mambo ya kumtoa katika mafunzo ya dini yake na kumpeleka pahala pengine kabisa. Na siku atakayosikia Muislamu kwamba katika Uislamu kuna milango inazungumzwa inafadhilishwa njaa na ugumu wa maisha na mtu kufupishika, asiwe na maendeleo, akae katika uchache wa matumizi ya kidunia, bila shaka katika kusuguliwa ile brain yake ile, bila shaka ataona kwamba hapa hapana maana kwa hakika, ataanza kupachukia. Lakini matatizo yaliyopo ni kwamba kutatuliwa mtu dhiki yake ni kwamba we Muislamu unakopeshwa kopesho la riba, utaona kama kwamba unaondolewa katika maskini kijuujuu hivyo, na wala huondolewi kweli, bali unatumbukizwa katika umaskini wa milele. Utakwenda kukaa katika jahannam uwe maskini milele sasa. Na hapa pa muda mfupi uone kama kwamba umesaidiwa, nyumba umejengewa, na lipa kidogo kidogo, na kopesho utakopeshwa, lipa polepole, lakini polepole yenyewe ndani yake mmetiwa kitu riba, ambacho ndani ya dini yako hicho kitu kiitwacho riba, basi Mtume wa Mwenyezi Mungu amekibainisha, na Mwenyezi Mungu amekibainisha kwamba ni jambo ambalo ni kosa kubwa sana katika akbar kabair.
Na akatangaza vita Mwenyezi Mungu kwa yoyote ambaye hajakubali jambo hilo. Anasema faadhanu biharbin min Allahi wa rasulihi fa in tub fa in lam tafalu, kama hamkufanya vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, basi mjiandae kwa vita vya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na nyinyi mtakuwa upande wa maadui. Mwenyezi Mungu na mtume wake atapigana na nyinyi, kwa maana mtashindwa, hamwezi kutatua utatuzi wenu, hamwezi kuyatatua mambo ila mtashindwa. Maana yake kuna vita, Mwenyezi Mungu atavuruga tu, atavuruga tu. Na kuvuruga kwenyewe, yamhaqullahu riba, Mwenyezi Mungu ameiondolea baraka riba, wa yurbi sadaqati, akaipa baraka sadaka. Wewe kama hutaki, basi vita ni kwamba Mwenyezi Mungu atakuvurugia maisha yako, akuone huko kutatua matatizo yako utayatatua vipi, na yeye hataki. Mtume wa Mwenyezi Mungu kabainisha katika milango ya riba, anasema kuna milango kama 70 na ziada yake, na mlango uliokuwa na dhambi ndogo, riba iliyokuwa ndogo ya chini kabisa ya mwisho, basi uzito wa dhambi yake kama mtu kumzini mama yake mzazi kwenye mlango wa Kaaba. Huo ndio mlango mdogo sana katika riba, mdogo sana katika riba. Dhambi yake uzito wake ni kama mtu kuzini na mama yake mzazi kama yeye ni mwanamme, na kama ni mwanamke kuzini na baba yake mzazi, na pahala penyewe ni wapi? Chini ya Kaaba. Ndio uzito wenyewe ulipo hapo. Sasa tuwe makini basi kwenda na mlango huo, maana watu wa mtandao wamechafuka, wanakwenda kwa spidi kubwa, na maskini za Mungu Waislamu wasioelewa mambo wanaona sasa ufumbuzi umekuja na karibu nitaondoka katika dhiki zangu, kumbe ndo anatiwa katika dhiki za milele. Maana yake anagombanishwa, anachonganishwa na Mungu wake, wagombane, wasifahamiane maisha, na vita vyenyewe basi mtu haviwezi vya Mungu wake, haviwezi bwana. Binadamu dhaifu sana. Hali tulionayo duniani sasa imekuwa kama hiyo, itakwenda kwenda mpaka watu watashindwa hata kuzungumza ya uadilifu katika dini yao, maana mambo kama hayo kuzungumza pataka moyo madhubuti, maana dunia nzima inakwenda hivyo sasa. Yataka ujitolee muhanga kuuza roho yako, lakini unapokuwa na dalili na kwamba vitu vipo vya msingi vya kutegemea. Mlango sasa tunakwenda nao ni mlango mzito sana wa 56 huu, maana ni mapambano na globalization. Yataka Muislamu mwenye imani thabit akakubali haya, na yule ambaye amekalia kutikavu ataona watu walisema zamani kwamba Uislamu unarejesha maendeleo ya binadamu, sio kama hivi. Atavunjika moyo mtu, ataachilia mbali mtu. Qala Allahu Ta'ala, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah alipoandika kitabu hichi, kila mlango ameufungua kwa aya kwanza zilikuwa mnasaba na mlango ambao anakwenda nao. Sasa yanayokuja ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha, na nani msema kweli zaidi kwa maneno kuliko Mwenyezi Mungu, na nani msimuliaji wa habari aliyemkweli zaidi kuliko Mwenyezi Mungu? Hapatikani katika dunia. Kama mja amemwamini Mola wake kwamba anamwambia lilokuwa bora, basi ayaamini haya yanayokuja sasa, na yataonekana kimatendo katika dunia. Watizamwe wanaokopa na kukopesha kwa njia ya riba, hatima yake itakuwa vipi? Na halafu watizamwe vile vile wale waliokataa jambo hilo wakabaki katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, watakuwa vipi katika maisha yao vile vile. Lakini pataka uzito kustahamili, maana huu ni mtihani. Mwenyezi Mungu ametangaza wala nabiluwannakum, na tunaapa kuwa tutakujaribuni, maana si jambo la lele mama, ni majaribio. Bishai'in min alkhawfi waljui, kwa vitu vizito vizito, kuanzia hofu, njaa, wa naqsin min alamwali, kuna pahala kuna upungufu wa mali, mambo hayendi vizuri, wal anfusi, na kuna wakati wa kutoweka nafsi za kufiwa mtu na watu wake, wathamarati, na hata matunda, kwa maana ya matunda hasa yanayoliwa, au thamarati vile vile kwa maana ya watoto wake, mtu atamuondokea.
Lakini mwisho wa aya, wabashiri sabirina, wape bishara njema watakaosubiri. Wape bishara njema, hao ndio watakaofanikiwa. Aya aloweka mwanzo Imamu Nawawi anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, basi wakaandamia ardhi hii baada ya kuondoka watu wema kama mitume na watu wema mbalimbali, wakaja wakaandamia. Kuandamia maana yake ni kufuatia mfululizo wa kuja duniani. Si unasema watu wameandamana, yaani mmoja baada ya mwingine, wa mbele yuko nyuma yake na yeye yuko namna kama hivi. Basi wakaandamia katika ule mfululizo wa kuja duniani, wakaandamia min ba'dihim, baada ya watu wema, khalfun. Neno hili hapa khalfun bisukuni lami, kutamkwa kwake hutamkwa kwa lami yenye sakna, khalfun tustamalu fil aqibi sui, inapotiwa sakna lam katika tamko la khalfun hutumiwa katika mwisho ulio mbaya. Wa bifathi lam, na inapokuja kwa lam yenye fatha, fakhalafa min ba'dihim khalafun, ikitumika lam fatha khalafun inakuwa min as-salih. Matumizi yake sasa tabadilika, yatakuwa katika mwisho wa mambo mema. Yuqalu, kwani husemwa na Waarabu, khalafa sidqin wa khalfa suin. Ikitiwa fatha lam, khalafa sidqin, yani kikafatia kitu kizuri cha kweli, lakini wa khalfa suin, nyuma yake ikawa kuna ubaya. Hivi ndivyo inavyotumika na lugha ya Kiarabu, ndivyo ilivyo matatizo yake hayo. Ile lamu ile pale ukiitia fatha ina maana nyingine, na ukiwekea sakna ina maana nyingine. Fakhalafa min ba'dihim kwenye Qur'ani pale kama utasoma fakhalafa min ba'dihim khalafun, lamu ikateleza kaingia kule kwenye fatha, ushatukana kwenye Qur'ani. Ilivyo ni khalfun, unazuia ulimi wako ukae kwenye sakna. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, basi wakaiandamia dunia kuja kwake baada ya watu wema, wakaja watu ambao ni wenye mwisho mbaya. Kwa nini? Adau salata, wakadhoofisha swala, kitu kizito chenye thamani ambacho Mwenyezi Mungu amemwekea binadamu, wakakipuuza kitu hichi na wakakidharau, wakakidhalilisha. Adau salata, wakapoteza poteza swala, na badili yake watabau shahawati, na wakafuata mambo ya matamanio duniani. Hapa ndipo tulipolenga, ndiyo maana ikafadhilishwa njaa, na ndiyo maana ugumu wa maisha hapa ukawekewa mlango maalumu, na ndio maana ufupisho wa kwenda katika uchache wa mambo ya kidunia ikawekewa mlango maalum, kwa sababu wingi wa chakula, wingi wa matumizi, raha za kidunia hazitomkosesha mtu kwenda katika pale ambapo ni pabaya, lazima zimsukume pale pale. Labda awe yeye ni nabii awe maasum, kalindwa sana, lakini wakati maisha yanapokaa sawa, chakula kikawa kingi, huwa yanaanza kuvumbuliwa makosa na maovu ambayo hayajapata kuwepo duniani, lakini wakati huo tena watu wanaanza kuvumbua. Wakati wa dhiki utaona watu wametulia katika dini. Dhiki ndipo inapomfanya mtu kumomba Mwenyezi Mungu sana, kumtaja Mwenyezi Mungu sana na kubaki katika mwendo mwema. Lakini shibe inapokuja, raha inapokuja, dunia inakuwa inajaa kiza wakati ule, na humpati mwema hata mmoja. Wakati wa dhiki ya chakula tunashuhudia watu wanaposukumana kwenye foleni za kugombania kitu kidogo apate mtu yeye na wanawe, na wakati huo Mwenyezi Mungu anakuwa anaombwa sana, anatajwa sana, kila mmoja ya Rabbi ya Rabbi. Lakini Mwenyezi Mungu akija akiliondoa guo lile la njaa lile, akaja akaweka maisha yaliyokuwa mazuri, chakula kikawa kingi. Angalia kwanza kwa upande wa dini ya Mwenyezi Mungu, yatavumbuliwa majambo. Almuradi watu madamu maisha yamekuwa mazuri, kila siku itavumbuliwa ibada mpya mpya. Ndo maana yake chakula kingi, ndo maana yake shibe inavyokwenda.
Na kwa sababu annaharu ashibau, shibe naharun ni mto wa maji, tasbahu fihi shayatinu, wanaogelea ndani yake mashetani. Ama aljuu naharun tasbahu fihi almalaika, ama njaa ni mto ambao wanaogelea malaika, mle unapata kheri tupu, lakini ukija katika shibe basi mashetani ndio wanaogelea mle. Matokeo yake katika shibe watu wanafanya israfu ile umpita mpaka, fujo zilizopita mpaka, mara watu wataanza kuzungusha Qur'ani katika mitaa na magombe kupinduliwa, kwa maana mitaa imeingia kisirani, mitaa imeingia nuksi, na Mwenyezi Mungu anawekwa nyuma migongo wakati huo tena. Kila wakati utaona mambo ya ibada mpya mpya inakuja, hazitambulikani mwanzo wala mwisho na Uislamu. Uje usikie kuna mwaka mpya na sherehe zake za Kiislamu na mengine chungu nzima. Hiyo ndio inakuja wakati wa raha, lakini wakati wa shida hayafanywi mambo hayo. Kila mmoja rabbi nafsi yake, atadiriki kupindua gombe, atadiriki kumwaga mchele ovyo na haupatikani, na kwamba kajipanga foleni wii, alichoondokea ni kilo moja tu. Wakati gani atakwenda katika mambo hayo? Lakini chakula kiwa kingi kitakwenda kutupwa mizimuni. Sasa mashetani sasa watakuwa ndio wanaohangaisha watu. Sasa mlango ndio umekuja namna kama hivi sasa. Na mwanzo al-Imamu Nawawi anatuwekea aya, anatuonyesha katika ile target, kwenye shabaha ya mlango huu, fakhalafa min ba'dihim khalfun, basi wakauandamia ulimwengu katika kufuatia kuja baada ya waliopita nyuma, wakaja watu ambao adaa'u salata, wamepoteza swala, wattabau shahawati, na wakafata matamanio. Hawa Mwenyezi Mungu anasema fasaufa yalqauna ghayya, basi watakuja kukutana na ghayya. Walghai sharran ni shari, watakutana na shari wapi? Kuanzia duniani na uendako akhira vile vile watakutana na shari. Madhali wamedhoofisha swala, madhali wamefata matamanio, basi watakutana na shari. Haya, niambie sasa, jikomboe wewe kwa kula riba, huku swala ushaidharau, umepuuza mambo ya Mwenyezi Mungu mbalimbali na unafata matamanio. Haya sasa jiondolee matatizo yako, na Mwenyezi Mungu ameshaweka kwamba utakutana na shari, maana mambo yote anayo mwenyewe Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko kwenye kabdhi yake, anafanya atakavyo, faalu lima yuridu. Haya, jiondolee matatizo sasa kwa kumuondoka Mwenyezi Mungu, mkwepe. Hakuna njia yoyote ya kuipata salama ila ni kurejea kwa muumbaji wako, ni kukubali makosa yako na kumtaka samahani, na badili yake utazame ni lipi ambalo umeliharibu katika upande wa Mola wako. Hapa Waislamu bado hawajazindukana, wanakwenda kutokomezwa na watu wa globalization. Sasa mara ongezeko la watu, mara uzazi wa mpangilio, mara kuondosha umasikini, lakini yote utaona target imelengwa wao. Waislamu ndio walolengwa zaidi, kuwachonganisha na kuwagombanisha na Mungu wao. Haidhuru kama watatokezea wao wajenge misikiti, kwao wao ni upuuzi mtupu kuingia watu hata kama milioni ukainama na kuinuka mle, hata haiwashughulishi hiyo. Kinachowashughulishwa ni ile Qur'ani. Waislamu wasije wakatanabahi wakaona kwamba ile ni katiba yenyewe, ule ni mfumo wenyewe wa maisha. Hapo ndipo panapotakiwa hapo kuondolewa katika nadharia zao Waislamu. Fasaufa yalqauna ghayya, hawa watakumbana na shari, illa Mwenyezi Mungu akawavua sasa, isipokuwa mantaba, wale waliotubia wakarejea kwa Mola wao, wa amana, na akaamini Mwenyezi Mungu baada ya uovu waliofanya, na baada ya kuamini hajakaa kitako na imani yake tu, wa amila, na akatenda salihan, matendo mema, faulaika, hao sasa ndio wenye kupata mafanikio hapa duniani. Mwenyezi Mungu ataweka makazi mazuri kama alivyoahidi katika aya nyingi za Qur'ani, miongoni mwa hizo wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaka. Hii ni duniani. Na kama watasimamisha njia nilowaambia mimi wakanyage wapite, basi ninaapa lamul qasam la asqainahum, tutawamiminia, tutawanywesha wao ma'an ghadaka, maji mengi. Na ikitajwa maji mengi, maana yake neema nyingi watapata, kwani asili ya neema zote ni kutokana na maji. Maji ndo chimbuko la neema.
La asqainahum ma'an ghadaka linaftinahum fihi, ili tuwajaribu katika neema hizo. Ilivyo ni kwamba waman yu'rid an dhikri rabbihi, na mwenye kupuuza utaji wa Mola wake, Qur'an hana haja nayo, basi hata ajipapatue vipi hawezi kuondoka katika dhiki zake, isipokuwa yaslukuhu, Mwenyezi Mungu atamsukuma adhaban saada, kwenye adhabu za kupanda juu kila wakati, ikitoka hii na kuja nyingine kuliko ile. Hiyo ndiyo hali ya uhakika ilivyo, na hiyo ndiyo Qur'ani. Wasibabaike watu, hawana lao jambo watu. Wewe ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu tu. Kosa lako umekiacha kitabu cha Mola wako, kosa lako mnapanga mambo ambayo hayamo kwenye Qur'ani. Hamwezi kujitatulia mambo mpaka mrejee hapa. Faulaika yadkhuluna aljannata, hao ndio watakaoingia katika pepo za Mwenyezi Mungu, wala yudhlamuna shay'a, na wasidhulumiwe chochote katika yale ambayo wameyatenda mazuri. Hata jambo dogo hawatadhulumiwa, watalipwa kila kitu. Hii aya inapatikana katika Suratu Maryam kwenye aya nambari 59 mpaka aya nambari 60. Aya ya kwanza hiyo. Aya ya pili iliyowekwa kifungulio cha mlango,